Ndugu wanahabari, kama mtakavyokumbuka, mkoa wetu uko katika operation mbalimbali za kupambana na wahalifu na uhalifu kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Mwishoni kabisa mwa wiki iliyopita tulianza zoezi letu la mapambano dhidi ya madawa kulevya, ambapo askari wetu walifika hadi kule Kisimiri Juu, wilaya ya Arumeru, kwenye mashamba ya kupanda bangi. Tulisema wote ambao wanahusika na kupanda, kusambaza, kuuza pamoja na kutumia madawa kulevya tutapambana nao. Katika operation hiyo, jeshi letu la polisi jana tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu saa 6 za mchana huko maeneo ya Daraja Mbili jijini Arusha, tulimkamata mtu mmoja anayeitwa Frank Samuel Soinge mwenye umri wa miaka 46, Masai, mkazi wa Daraja Mbili, akiwa na gari yake aina Suzuki Escudo namba T 505 CNC, akiwa amejipachika katika msafara wa waombolezaji ambao alikuwa anaenda kuzika. Lakini kwa kuwa gari hiyo haikuwa na mapambo yote ya mazishi, polisi walianza kulitilia mashaka kwamba hii ni kwa nini gari haina mapambo ya mazishi, lakini ina tinted na dereva yuko peke yake na nyuma inaonekana ina mzigo. Baada ya kutiliwa mashaka na askari wetu wa doria, gari hiyo iliwekwa pembeni na ilipopekuliwa ilikutwa imepakia viroba mbalimbali vya aina mbalimbali vikiwa na mirungi ambayo uzito wake unakadiriwa kufikia kilo 207. Kwa sasa hivi dereva wa gari hiyo pamoja na kielelezo mirungi vimehifadhiwa katika kituo chetu cha polisi kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria zitakazofuata. Lakini vile vile jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi cha wanyamapori cha kupambana na ujangili kiliwakamata watu watatu huko katika gate la Olduvai Gorge wakiwa na meno mawili ya pembe au wakiwa na meno mawili ya tembo au wengine waita pembe za ndovu zenye uzito wa kilogramu 20. Watu hao watatu majina yao tunahifadhi kwa sababu tuna lengo la kutafuta mtandao mzima wa biashara hiyo ya meno ya tembo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na katika hatua nyingine vile vile jeshi la polisi linawahoji vijana 9 wa Kimasai au Morani kwa kuhusika na kumshambulia mnyama aina ya simba ambapo kwetu ni maliasili. Kundi la vijana kimila linaitwa Nyangulo walipatikana kule porini wakiwa wamejeruhiwa, na baada ya kuwasiliana na wenzetu wa wanyamapori wamesema kwa kawaida simba ni mtulivu na mpole mpaka unapomchokoza. Kwa kuwa miezi ya karibuni tulishuhudia mauaji au kuuawa kwa simba kadhaa, tunahisi simba huyo ambaye aliwajeruhi hawa ilikuwa ni mwendelezo wa vijana wa Kimasai kutaka kumuua simba huyo, na kwa hiyo tumefungua jalada la uchunguzi tukichunguza sasa ni kitu gani kinaendelea. Na katika hatua nyingine ya operation zetu za kupambana na wahalifu hapa katika jiji letu, tunashikilia pikipiki kadhaa baada ya kuhusika katika matukio mbalimbali ya uporaji ya kuwapora kina mama mikoba yao na vitu vingine, na tulibaini wahusika pikipiki yao ni akina nani. Kwa pikipiki hizo zimekamatwa pamoja na wahusika wao. Lakini tulienda mbali zaidi tukagundua kwamba kuna kijiwe kimoja maeneo ya Unga Limited kinaitwa Nguzo Mbili. Kijiwe hiki kinashirikiana na wahalifu mbalimbali, ni watu wa bodaboda lakini wanashirikiana na wahalifu katika kufanya vitendo vya uhalifu ikiwemo uporaji wa mikoba na vitu vingine. Tumeshamwagiza mtendaji wa eneo hilo pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa hicho kijiwe kisiwepo, na baadhi yao wamekamatwa na kuhojiwa. Kwa hiyo ni marufuku kijiwe cha Nguzo Mbili kuwepo pale. Watatafutiwa eneo jingine, watasajiliwa watu wengine ili tuweze kuhakikisha kwamba jiji letu linaendelea kuwa katika hali ya utulivu na amani, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka ambapo wageni mbalimbali watafika katika jiji letu kusherehekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka unaokuja. Mkoani hapa linahoji vijana 9 wa Kimasai maarufu kama Morani au kule kwao wanaita Nyangulo na kundi jingine Korianga. Hawa wanahojiwa kufuatia jadala la uchunguzi tuliofungua baada ya kupata taarifa kwamba vijana hao wamejeruhiwa na simba. Lakini kwa kawaida kama tunavyofahamu kwamba vijana wa Kimasai ambao wanatumika katika machungi ya ng'ombe ni kundi la vijana wadogo Wadogo kabisa, na hawa Morani Nyambulo ni wakubwa. Kwa hiyo tunahisi kwamba huu ulikuwa ni mwendelezo wa kutaka kuua maliasili ya simba, maliasili zetu ambao ni simba. Tukio hili lilitokea kule wilayani Longido mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2010 kati ya mpaka wa Longido pamoja na kule Loliondo kwenye vijiji vya huko Mbugani. Kwa sasa hivi hao wanatibiwa katika hospitali ya kijijini kwao kule Longido, na upelelezi kukamilika, endapo itabainika walihusika na hujuma za mali asili watafikishwa mahakamani, na kama ni ajali ya kawaida basi hatua nyingine zitafuata. Ambaye anaitwa Frank Samuel Soinge mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Daraja Mbili, akiwa anaendesha gari namba T 505 CNC aina Toyota Scudo akiwa amepakia mirungi. Dereva huyu alikuwa amejichomeka katika msafara wa uombolezaji na yeye akajifanya muombolezaji, lakini askari wetu mahiri baada ya kubaini hilo waliweza kumfuatilia na walimweka pembeni. Walipompekua walikuta viroba vya mirungi vyenye uzito usiopungua kilogramu 207. Sasa hivi tunamshikilia na kumhoji ili tuweze kujua ni wapi mirungi ameitoa na alikuwa anaipeleka wapi. Na washukuru vijana wetu mahiri wa jeshi la polisi baada ya kubaini mbinu mpya za usafirishaji wa madawa kulevya kama kujichomeka kwenye misafara ya waombolezaji, misafara ya harusi, lakini tumebaini hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia na ole wao, tunasema tena ole wao wale wote ambao wanashiriki katika biashara ya uzalishaji wa madawa kulevya, usafirishaji na usambazaji pamoja na utumiaji. Tangu nilivyosema, huu sasa ni mwisho wao, basi wakatafute biashara nyingine halali ambayo itaingizia kipato halali.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa.